3 ukianzia mstari ule wa kwanza, anasema kwamba kila jambo lina majira yake na kila kusudi lina wakati wake. Kwa hiyo mambo yote na makusudio yote yana wakati wake, lakini pia kuna majira yake. Lugha rahisi, kila kitu kina nyakati zake, kila makusudi yana nyakati zake. Kwa lugha rahisi sana, nyakati ambazo ziko sasa, tutake tusitake, ni wakati ambao rais atatoka kwenye kanisa. Narudia tena, majira ambayo tuko nayo sasa na wakati ambao tuko nao sasa na muda tuliokuwa nao na nyakati hizi kwa ujumla wake, rais president anatoka kanisani. Kanisa ndio ambalo litamleta rais. Kanisa ndio litafanya maamuzi ya president. Yaani rais atatokea kanisani. Najua kabisa kuna majira ambayo atafika rais atatokea katika msikiti. Najua kabisa majira, mambo ndivyo yalivyo. Kuna wakati utafika kabisa rais itabidi atoke msikitini. Yaani msikiti ndio utatoa rais. Lakini kwa majira haya sasa hivi ya mwaka ya uchaguzi wa mwaka 2025 na ule wa 30, rais atatokea kanisani. Kanisa ndio ambalo litamtoa president. Lakini yule mteule wa Bwana au yule ambaye anafikiria kuwa rais lazima apite kwenye kanisa. Kwa mfano, labda Mama Samia anataka kuendelea kuwa rais 2025, lazima apite kanisani, lazima. Okay, yamkini kabisa Askofu Gwajima mteule wa Bwana, ili awe rais lazima apite kanisani. Yaani kanisa ndilo ambalo Mungu amelipa mamlaka ya kutoa rais kwa kipindi hiki, kwa wakati huu, nyakati hizi na majira haya. Sasa kuna fumbo ambalo nilizungumza miezi 6-5 iliyopita kuhusu rais wa sasa na rais ajaye. Pale pana fumbo ambalo nimezungumza. Nataka usikilize hii video ambayo nilitoa, alafu nitarudi nije nifumbue ili fumbo, ili angalau pia tukumbushane. Kuna mtu amecomment hapo chini akazungumza kuhusu habari ya unabii ambao ukitoka na mtu akasimama juu ya huo nabii, huo nabii hautokani na Mungu. Sasa naomba usikilize hii video, alafu baada ya hapa nitarudi nikwambie nini kinakwenda kuendelea, nini kinatokea, na pia nifumbue ili fumbo. Angalia hii video.
Tarehe 21 kuja 22 ndio Mungu akanionyesha hivi kwamba mama yangu mzazi aliyenizaa mimi, nikamwona mama yangu amekuwa rais wa nchi hii Tanzania. Na pia nikaona mama yule amefurahia sana kupata ile nafasi, amefurahi mno, nikamwona yuko happy sana, yani ana furaha sana. Lakini nikasikia sauti ya Mungu pale inaniambia, yani kama Mungu akawa anaongea ndani yangu kwa sauti, kwa njia ya ufunuo ndani yangu, akaniambia kwamba shida ya mama yako kaacha watoto, amewaacheni. Shida ya mama yako amekuacheni. Na pia nikaona mama yule alikuwa ana watoto wengi tu, wengi tu, watoto wengi, lakini watoto wake wote amewaacha. Kwa shida ya huyu mama kaacha watoto. Ni kweli amefurahi, lakini ameacha watoto. Akaniambia hivi, mwambie mama yako na utumie lugha nzuri ya kumweleza kwamba umeacha watoto. Hawa watoto ndio wenye kukusaidia, hawa watoto ndio wenye uwezo wa kukusaidia kuinuka, hawa watoto ndio wana uwezo wa kufanya ukawa imara. Basi nikamweleza yule mama. Nilipomweleza mama yule, bahati nzuri alielewa. Kwenye maono alielewa. Lakini pia nikaona kwa sababu anaacha watoto, nikaona hivi kwamba hafiki mbali. Hafiki mbali. Nikaona kama ana miaka miwili mbele. Ana miaka miwili mbele, imezidi sana ni mitatu. Imezidi sana ni mitatu. Uongozi wake unakwenda kuharibika complete, unakwenda kuvurugika. Na ile sifa ya Mungu juu yake inakwenda kuondoka.
Kwa sababu ameacha watoto. Ukichukua hizi mbili, ndoto hizi mbili na ile ya kwanza, utagundua ile ya kwanza imeonyesha ugonjwa, ya pili imeonyesha matibabu. Nikitafsiri ya kumuona mama yangu mzazi mimi amekuwa rais, nikitafsiri kibibilia, narudia, nikitafsiri kibibilia kwa mujibu wa Biblia, ukiona mama amekuwa rais, tafsiri ya mama kibibilia ni kanisa, sio mtu, ni kanisa. Ukichukua hayo yote, manake yuko mtu ndani ya kanisa anakwenda kuwa rais, lakini huyu mtu sasa, uzembe ambao anaweza kaufanya ni wa kusahau watoto wake ambao ndio wana uwezo wa kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Hapa naomba nipaongee vizuri, maana panaweza pakaleta mkanganyiko, watu wakafikiri kwamba watoto wake labda ni watu wa imani yake, au watoto wake kweli pale nyumbani. Naomba nipaongee vizuri. Ukitafsiri kibibilia, mwanamke ni kanisa, au mwanamke ni mtu wa Mungu, au ni huduma za kimungu. Na watoto wa kanisa wanaitwaje? Wanaitwa wana wa Mungu. Okay. Mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli bila kujali dini yake ni mtu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Anasema hivi, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa wale wanaoamini katika haki, wanaoamini katika wema, ambao wema hawaongei mdomoni, unatokea ndani ya moyo. Mungu ananiambia nimwambie huyu ambaye anakwenda, nimwambie huyu ambaye anahusika. Naomba tu nitumie lugha hiyo, ila mwenye masikio atasikia na ataelewa. Nitumie lugha ya future, lugha ya mambo yajayo na yaliyopo. Huyu mhusika kaacha watu wenye haki, kaacha watu wanaojua ukweli, ameweka ambao sio. Huyu mhusika anakwenda kuacha watu ambao ndio wanajua. Watu wa Mungu amewaacha. Mtu wa Mungu, okay, hatumtafsiri mtu wa Mungu kwa dini yake. Yaani mtu wa Mungu hatafsiri kwamba yeye ni Mkristo. Mtu wa Mungu hatafsiri kwamba yeye ni Muislamu. Katika ibada ipi ya kumwamini Mungu, kuamini haki, kuamini ukweli, kusaidia familia, kusaidia nchi. Huyo anaitwa ni mtoto. Kwa hiyo Mungu ananiambia huyu mtu anakwenda kuacha watoto. Huyu mtu anakwenda kuacha watoto. Lakini Mungu ananiambia hivi, mwambie, mshauri na atakuelewa tu. Ukimshauri atakuelewa na atafanya. We mwambie. Na mimi niko hapa nasema, naomba tutumie tu hii lugha ya katikati hapo, kwamba wewe ambaye unajijua kabisa kwamba wewe ndio unahusika na hili jambo, najua kabisa umeshaelewa, yaani umeshajua kwamba ni wewe. Kachukua watoto. Kachukue watoto haraka, kachukue watoto. Watoto gani hawa? Wana wa Mungu. Narudia tena, wana wa Mungu wanajulikana, wale wanaoogopa dhambi, wanaoogopa maasi, wanaoogopa kudhulumu. Kuna mtu kudhulumu, kuna mtu kwake kutapeli kawaida, kuna mtu yeye kuiba kawaida. Hawa watu wana historia, wana historia. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Hawa watu wana historia. Wana historia hawa, wana historia, wana historia. Yaani najua fika wewe unanielewa. Hawa watu wana historia, angalia historia yao ikoje, imekaaje, inasema kabisa, inazungumza. Sasa hawa watu Umeacha watoto ambao wana historia nzuri, unachukua watu ambao historia yao Mungu ananiambia nikwambie, na mimi nakwambia kabisa, na Mungu ameniambia kwamba ninaloongea hapo utalielewa, na mimi naomba Mungu kabisa ulielewe, na Mungu akutie nguvu, na Mungu akuwezeshe uweze kulielewa.
Sasa hiyo video ambayo umeangalia muda huu sasa hivi hapa kabisa, nimezungumza ya kwamba mama amekuwa rais, na kabisa nimetafsiri vizuri hapo kwamba rais yupo kanisani. Lakini kitu ambacho nimeongea hapo kwamba tatizo la kanisa, tatizo la mama, anaacha watoto. Yule ambaye Bwana ndiyo amemkusudia anaacha watoto. Na kabisa Bwana akaniambia umkumbushe huyu, na kabisa uzungumze naye tu kwa utaratibu na kwa upole, umkumbushe kwamba anaacha watoto. Na juzi hapa nikatoa tena prophecy nyingine au kile ambacho Bwana ameniambia kwamba wanashinda kwa kishindo hawa. John ameingia kanisani, anafanya uamsho. Kanisa linaanza kuhama, linakwenda kwa John, ila huyu wa kanisa ametulia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba nizungumze vizuri hapa. Bwana anaweza akasema vizuri kabisa kwamba huyu mteule wangu hatima yake itaanza labda 2025. Nataka niongee kwa namna ya mifano. Lakini kwa sababu hajaenda kuchukua watoto, hiyo hatima inaweza ikasogea, ikaenda mbele zaidi. Kwa hiyo kuna kuchelewa hatima. Kuna wakati ambao kabisa Mungu atauandaa kwa ajili ya kufikia hatima yako. Lakini ukianza kujichelewesha, ukianza kuchelewa, ile hatima itahama. Kuna watu wengi sana kwenye Biblia kabisa walichelewa kufika hatima, na wengine kabisa hawakufika kwa sababu ya watu, hawakwenda kuchukua watoto. Kuna mtu anaitwa Suleiman au Solomoni. Solomoni alikuwa mfalme kwa sababu ya watu. Tayari hila zilianza, fitina zilianza, lakini Solomoni akapita kwa watu na kwa msaada wa baba yake Daudi, ndio Suleimani akawa mfalme. Watu. Ni kweli kabisa, baba aliona kabisa kwamba mfalme ajaye ni Solomoni, lakini Suleimani alipoyaona hayo akaendea watu ambao tayari Bwana alishawaandaa, akaenda. Okay. Mfalme Daudi pia amekuwa mfalme kwa sababu ya watu wa hali ya chini, akawatengeneza wakawa jeshi, ndio akamsaidia Daudi akawa mfalme. People. Daudi angaliwacha wale watu asingekuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huku kuchelewa huku, huku kuchelewa huku, huku kuchelewa huku. Okay. Wameanza kupigiwa simu. Wameanza kuchukuliwa kabisa. Watu wanajua kutembea na wakati. Watu kabisa wameshajua kwamba hii crown hii yatokea kanisani, tupite huko. Watatu washachukuliwa, watatu washaenda, watatu wameshaenda. Itapigwa simu hapa sasa hivi. Mwanangu ujambo? Ah, si jambo. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Mwanangu, naona kabisa unafanya kazi nzuri ya kumtumikia Mungu. Ah, ni kweli kabisa. Mungu akubariki sana. Amina, amina, amina. Mwanangu, niombee sana. Mimi nawapenda sana, nawakubali sana. Uzidi kuniombea na mimi niwe na afya njema mwanangu. Hamna tatizo, nitakuombea tu. Mungu wetu ni mshindi, Mungu wetu anaweza na atakusaidia tu. Haya, haya, ubarikiwe sana. Tuko pamoja. Haya, kimya. Mpaka hapo tayari ushafungwa mikono, ushafungwa na miguu, habari imeisha kabisa.
Kwa nini huyu anachelewa? Huyu anachelewa huyu. Watoto tayari wameshajaa wapo, lakini huyu anachelewa. Hafuati watoto. Watoto wanachukuliwa. Washaenda watatu, wanazidi kuchukuliwa, yaani wanazidi kuchukuliwa. Wanachukuliwa kabisa, wanachukuliwa. Ukiangalia mfano ule wa Esau na Yakobo, ona kitu ambacho mama yake Yakobo na Esau alifanya kwa Yakobo. Ilikuwaje? Anajua kabisa Isaka anapenda chakula cha aina gani. Nini ambacho amefanya? Ameenda kabisa akamchukua mwanae, akampa na ngozi, akamvalisha kabisa katika mikono na kifuani, alafu akampeleka kwa Isaka. Isaka akashika, akaona kweli huyu ndo mwenyewe, akabariki. Akabariki. Lakini kwa kawaida ya taratibu ya Israeli, baraka ya mzaliwa wa kwanza inakwenda kwa mtoto wa kwanza. Ni mfumo ambao Bwana ndio ameweka. Nini imetokea pale? Nini ambacho pale kimetokea? Mama amejua kumchukua mtoto kama mapema. Yaani mimi sijui hawa, yaani sijui watu wanafeli wapi. Yaani mimi sijui watu wanafeli wapi. Mimi sijui. Sasa hivi ni saa 4 asubuhi. Sasa hivi ni saa 3, saa 4. Bado hatujafika mchana, tumia asubuhi. Wenzako wanatumia asubuhi. Utakuja mchana too late. Utakuja jioni too late, umechelewa. Kuna lugha ya mtaani nasema hivi, biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Sasa unachelewa wapi wewe? Unachelewa wapi wewe? Nitatoa mfano mmoja mdogo sana hapa wa huyu bwana ambaye amecomment kuhusu habari ya uteule wa Mungu ulivyo. Kwamba ameongea kuhusu habari ya uteule wa Mungu kwamba Bwana akisema kwamba ni huyu ni huyo, sipingani na wewe, nalikubali. Bwana alimuumba mwanadamu alafu akaja akagairi. Bwana ana kawaida ya kugairi. Anapoona uovu wowote, Bwana huwa anagairi. Bwana ndio aliyemuumba Adamu na Hawa, akaleta uzao ukawa mwingi sana kipindi kile cha Nuhu. Lakini Bwana alipoona uovu umekuwa mwingi, akagairi uumbaji wake, akaachilia gharika, watu wakafa. Bwana aligairi. Nenda kaangalia kuhusu habari ya Yona. Anaambiwa aende kule Ninawi, anakwenda Tarshishi. Yona anatupa baharini afe. Yona akagairi kwamba oh, Bwana niko tayari kwenda kule wapi? Kwenda kule Ninawi. Bwana akampa uhai. Kaenda kule Ninawi kwa ajili ya kuangamiza mji wa Ninawi. Bwana akagairi baada ya kuona mfalme wa Ninawi ametubu, akagairi, akafa Yona. Kumbe Yona na yeye pia anatakiwa aende sawasawa na Mungu anaposema. Yona akafa. Tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Asubuhi imekaa nzuri kabisa, asubuhi ya amani, asubuhi ya upendo, asubuhi ya furaha. Tunafeli wapi? Wapi? Nimezungumza tangu miezi 5 6 iliyopita. Ndio. Nimeongea tangu mwezi wa 7 wa 8. Nimeongea kule kwamba anaacha watoto, anaacha kweli, anaacha kweli, anaacha kweli. Ndugu yangu, chukua hawa watoto haraka kabla hawajachukuliwa. Hawa watoto hawa unapozidi kuchelewa wanachukuliwa, wanabebwa, wanachukuliwa. Inapigwa simu moja tu hivi hivi, mwanangu hujambo, ile tu si jambo, shikamoo, ameenda, ameenda. Ndio. Kuna askari mmoja nilimsikia kwenye mtandao, bwana mmoja hivi ni askari, anasema baba huwa hakosei. Baba huwa anapitiwa tu.
Ni kweli kabisa, inawezekana baba huwa anapitiwa. Basi rudi. Rudi. Bwana asifiwe sana. Tuangalie mifano ya wafalme. Ilikuwaje huku? Wafalme waliingiaje? Angalia Daudi aliingiaje? Wakina Solomon waliingiaje? Wakina Yehu, mfalme Yehu waliingiaje? Wakina Hazaeli waliingiaje? Kiu yangu mimi, okay, acha niongee kwa mipaka. Lakini mimi ambacho nakisema, Bwana anatupenda, Bwana anatuwazia yaliyo mema. Maombolezo yanakuja. Maombolezo yanakuja. Watakuja kuomboleza hapa huduma ya Kristo. Watakuja kulia hapa kwenye hii madhabahu. Hapa, hapa. Mtakuja mlie hapa. Mtumishi alisema mtakuja muomboleze hapa. Tayari kuna unabii umeshakuja kwamba mnakuja kuomboleza huduma ya Kristo, mnakuja kulia, kuomboleza, maombolezo hapa. Na watumishi wa Mungu watakuwa hawana tena la kufanya. Why? Mnachelewa, mnachelewa, mnachelewa. AMKENI, mnachelewa, AMKENI nyinyi, AMKENI, mnachelewa.